Wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa zetu za kila siku, na leo ni mwendelezo wa darsa yetu ya USUULUL-FIQH katika kitabu cha Imta'ul Uqul Birawdatil Usul, na leo tuko katika kipengele kinachosema al-adau wal-i'adatu wal-qada'u. Tutazame ada ni nini, iada ni nini na qadha ni nini. Al-adau fi lugha, neno ada katika lugha lina maana ya al-isalu, kufikisha. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, neno ada maana yake fi'lul wajib, ni kutekeleza tendo la wajibu, fi waqtihi almuqaddaru lahu shar'an, katika wakati wake uliokadiriwa kwa ajili yake kisheria. Ukiswali swala katika wakati wake, ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika wakati wake, hiyo ndio inaitwa ada. Umetekeleza tendo la wajibu katika wakati wake uliowekwa kwa ajili yake kisheria. Wal i'adatu fi lugha, na neno i'ada katika lugha maana yake at-takriru, ni kurejea. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, neno i'ada maana yake fi'lul wajib maratan ukhra, ni kutekeleza tendo la wajibu kwa mara nyingine. Yani umefanya mara ya kwanza, pengine hukutekeleza vizuri, ukaamua kurudia, hiyo inaitwa i'ada. Walqadha'u fi lugha, na neno qadha katika lugha maana yake al-itmamu, ni kutimiza. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, neno qadha fi'lul wajib ba'da khuruji waqtihi almuayyanu lahu shar'an, ni kutekeleza tendo la wajibu baada ya kutoka kwa wakati wake ulioainishwa kwa ajili yake kisheria. Yani ikiwa tendo la wajibu limeainishwa katika wakati maalum, limefaradhishwa katika wakati wake maalum kisheria, kisha wewe usilifanye katika huo wakati, ukaja kulifanya katika wakati mwingine, umekushapita ule wakati, hiyo ndio inaitwa qadha. Ndio utakuta kuna wale wanaosemi na swali kadha au nalipa kadha, ndio maana ya qadha. Hapa hatupo kuelezea kwamba je, qadha inakubalika kisheria au haikubaliki, na kama inakubalika kisheria qadha ni wakati gani unatakiwa uifanye. Hatuko katika hilo. Kwa wanaotaka ufafanuzi juu ya hilo, basi warejee katika vitabu vya fiqh. Walam yufarriq aljamhur baina an yakuna at-ta'khiru li'udhrin, na wala jumhurul ulama hawakutofautisha baina ya kuwa kuchelewesha jambo la wajibu ni kwa ajili ya udhuru, kasafari au alhaidhi, kama vile safari au hedhi, au naum au kulala, au lighairi udhrin, au pasina udhuru. Jumhurul ulama hawakutofautisha. Wao wanasema ukichelewesha kwa udhuru kama safari au hedhi, hiyo ni qadhaa. Ukicheleweshwa kwa udhuru wa kulala, hiyo ni qadhaa.
Ukichelewesha bila udhuru wa aina yoyote, hiyo wanaita ni qadha. Wao hawakutofautisha. Wa sawaun tamakkana min alfi'li fi alwaqti, na ni mamoja imewezekana kutenda katika wakati, kalmusafiri almuftiri, kama vile msafiri mwenye kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, au lam yatamakkan, au ikawa haikuwezekana kutekeleza, limani'i, kwa kiziwizi, kalhaidhi wanaumi, kama vile hedhi na kulala. Wao hawakutofautisha juu ya hilo, wameita qadha. Waqala qaumun, na wakasema baadhi ya wanawachuoni, in kana at-ta'khiru li'udhrin naf'aluhu ba'da khuruji waqtihi lam yakun qadaa, ikiwa ucheleweshaji utakuwa ni kwa ajili ya udhuru kama tufanyavyo baada ya kutoka kwa wakati wake, hiyo haiwezi kuwa qadhaa. Imetokea udhuru bana, mwezi wa Ramadhani wewe waumwa au uko safarini ukawa hukufunga, baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukija kufunga, ile haitoitwa qadhaa kwa sababu umechelewesha kwa udhuru. Au umepitiwa na usingizi mpaka ule wakati wa swala umepita, utakapokuja kuswali hiyo haitoitwa qadhaa. Ndiyo msimamo wa hawa mabwana wa pili hawa. Wakasema in kana taakhiru liudhrin, ikiwa ucheleweshaji ni kwa ajili ya udhuru, nafaaluhu, kama tufanyavyo, baada khuruji waktihi, baada ya kutoka kwa wakati wake, lam yakun qadha, hiyo haitoitwa qadha. Pale unapokuwa umeshtuka, kama ulikuwa umelala umekupita wakati wa swala, umeshtuka, ndio wakati wa swala ule, wewe swali. Au ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wewe ni mgonjwa, uko safarini, umekula mchana wa mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ikimalizika ukifunga sio qadhaa hiyo, utakuwa umetekeleza lililo la wajibu katika wakati wake, utahesabika hivyo. Huu ni msimamo wa hili kundi la pili. Wa ajaba aljumhuru ala hadha bima yati. Wa ajaba aljumhur ala hadha bima yati, na wakajibu jumhurul ulama juu ya hoja hii kwa haya yafuatayo. Hoja yao ya kwanza, jumhuri walipowajibu hawa mabwana walisema, walijibu kwa kutumia maruya min qauli Aisha radhiallahu ta'ala anha, kutokana na kile kilichopokelewa kutoka kwa Ummul Mu'minin Aisha. Ummul Mu'minin Aisha anasema kunna nahidhu ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunapata hedhi katika uhai wa Mtume, katika zama za Mtume tunapata hedhi. Fanu'maru biqada'i sawm, tunaamrishwa kulipa kadhaa ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wala nu'maru biqada'i sala, wala tulikuwa hatuamrishwi kulipa kadhaa ya swala. Ikaonyesha kwamba kumbe unapofungua mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa udhuru, kija kulipa ile inaitwa kadhaa kwa kauli hii. Lakini pia unapokuwa wewe una udhuru pengine wa kulala, umeshtuka muda wa swala umepita, sasa wewe ukiswali ni kadhaa ile. Au mwanamke anapokuwa katika hedhi zikampita nyakati za swala, akishatoka kwenye hedhi yeye hana kadhaa. Kwa hiyo ina maana swala la kadhaa lipo. Hiyo ni hoja ya kwanza. Lakini hoja ya pili, al-ijma'u ala anna ashaba hadhihi al-a'dhar, ni kauli ya ijma'i. Ijma'i imekubaliana kwamba watu wenye udhuru kama hizi yanauna au yanuuna alqadha, watakapotaka kutekeleza watanuia qadha. Ijma'i imekubaliana kwamba watu wenye udhuru kama hizi wanapotaka kutekeleza vile vilivyowafutu watanuia qadha. Kwa hiyo kwa hoja hizi mbili, jumhurul ulama wao wanaonelea kwamba qadha ni jambo ambalo lipo, uwe umechelewesha kwa udhuru au haukuchelewesha kwa udhuru, utakapokuja kulipa wewe utahesabika umefanya qadha. Kwa leo tutakomea hapa. Kikubwa zaidi, ndugu mtazamaji, ili uwe ni mwenye kufaidika zaidi na masomo haya, usiache kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainab TV Nyashishi, kwani ukisubscribe wewe ndiye utakayekuwa mtu wa kwanza Kupata notification kwenye screen yako ya simu mara tu tutakapokuwa tumeziweka darsa hizi. Kwa hiyo utafaidika zaidi, kila tunachokiweka wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa. Lakini pia usiache kushare na wengine waweze kupata faida. Wakipata faida wengine, wewe utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa umeeneza ilmu kwa mtindo fulani, mtindo maalum. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri kwa haya tunayojifundisha. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.